9, the unforgettable experience with the king.
Yeah, tuna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuelimika kiteknolojia hapa kupitia 93.7 Jembe FM. Ni muda mchache au sekunde chache zinazofuata hapa hapa kupitia Jembe FM. All in all, baki nasi.
Una bidhaa nzuri ila hazitoki.
Una huduma nzuri lakini watu hawazifahamu.
Lakini hivi unajua siku moja tu inaweza kuibadili biashara yako milele?
Usikubali kubaki nyuma wakati wengine wanapaa.
93.7 Jembe FM tunakuletea ofa ya kipekee ya Pasaka, punguzo kubwa la bei ya matangazo ambalo halijawahi kutokea.
Tangaza nasi leo, wafikie maelfu ya wateja ndani na nje ya mkoa kwa nguvu ya redio inayosikika kila kona, kwani tunapenya hadi kwenye mitandao.
Kuanzia asubuhi, hadi usiku mnene.
jioni
Vipindi vyetu vyote vipo wazi kwa biashara yako kung'ara.
Wewe ni mfanyabiashara mkubwa,
Huu ni muda wako kupanua soko lako zaidi.
Mjasiriamali, hii ni nafasi yako ya kukua haraka kuliko kawaida.
kuliko kawaida.
Usisubiri kesho, fursa kama hii huja mara moja.
Fursa kama hii huja mara moja.
Wasiliana nasi kupitia simu namba
0797 779 735.
93.7 Jembe FM, asante kwa time.
Asante kwa time.
Asante kwa time.
Teknolojia.
Matumizi yangu ya internet naweza nikasema yamechukua asilimia kubwa kwenye maisha yangu kwa hivi sasa, na inakuwa ni kwenye nyanja zote.
Kiwango ni kikubwa cha mafanikio kuliko awali, na hii yote inatokana na
Mitandao inatazamwa na watu ambao wengine huwaoni.
Kuna kitu niliwahi kujutia kukiposti, lakini baada ya kuona kwamba hiki kitu sijafanya sawa, nilikifuta immediately.
Nilitapeliwa kabisa mtandaoni. Kipindi nasoma chuo, ada ilikuwa imepelea, nikapitapita kwenye magrupu ya WhatsApp hapo, nikaona kuna mtu anasema yeye anakopesha na anakopesha kwa riba nafuu.
Ambalo wengi ndio linawaingiza matatani ni kujiunga na linki mbalimbali ambazo hujui usalama wake ukoje.
Teknolojia.
Elimika kiteknolojia.
Elimika kiteknolojia ndio kituo ambacho tupo, na nikwambie tu hii ni 93.7 Jembe FM Drive Mix, ni kipindi ambacho kiko hewani mpaka 1 kamili za usiku. Kipindi hiki cha Elimika Kiteknolojia ni sehemu ya program ya mpango wa ushirikiano kidijitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Malengo ni vitu mbalimbali, lakini ikiwepo kujengea uelewa wananchi na kuelewa ufuatiliaji wa taarifa za vyombo vya habari, lakini pia kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, lakini zaidi kugundua fursa zilizopo na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidijitali. Na kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo kwamba leo tutawahusisha ni wazazi, walezi ama wazazi watarajiwa, aliongeza brother hapo, na watoto. Ehe, na uzuri sasa wa mada hii imeangukia kipindi ambacho tunawapata wote.
Oh, yes.
Tunawapata watoto, tunawapata wazazi. Ya, na bana siku hizi ama kipindi hiki watoto utaratibu wa malezi umebadilika.
Ndiyo.
Ama ukuaji umebadilika kwa namna moja ama nyingine. Zamani mtoto ulikuwa umkuti sijui na simu, mara tableti humkuti nazo. Kulikuwa na vitu ambavyo mtoto anapewa ama anakuwa navyo katika kucheza. Watoto utakuta tunatengeneza zetu matope, unapika vivi.
Tengeneza gari nini.
Yes. Mambo yanaenda vizuri. Mabunzi yale wanatengeneza magari, magorofa wanajenga kwa namna hiyo. Lakini sasa hivi hivyo vya kujenga vinapatikana kwenye simu, zinaitwa games.
Yeah, yes.
Na maisha yanaenda, na mtoto ukimnyang'anya analia kweli kweli.
Alafu unajua kabla ya ile halisi kabisa simu, mtoto kumpatia simu halisi. Kwa sababu hata wazazi na wenyewe walikuwa umiliki wa simu ulikuwa bado ni mdogo.
Ni mdogo, yes.
Kwa hiyo watoto walikuwa wananunuliwa midoli ya simu.
Yeah, sure.
Yani mtoto anakuwa na mdoli wa simu. Kwa na yeye anaona Simu yake kabisa anaitumia, kama inaita unaweza ukamwambia hapo nimekupigia pokea, uko naye hapo, akapokea akaanza kusema halo halo na nini, anaishia hapo.
Au anachonga kiboksi anakiandika namba, yaani kama vile simu ya mzazi wake ilivyo, naye anaichora hivyo.
Ila sikuitumia ile simu ya mzazi kama ilivyo sasa hivi.
Unapata wapi ujasiri wa kugusa simu ya mzazi? Gusa simu ya mzazi, jambo litokee. Sasa mabadiliko haya yamesababisha, of course ziko faida za kutumia hiyo mitandao na simu kwa wazazi na watoto, lakini pia ziko changamoto.
Ziko changamoto.
Yes, kwa upande zote, kwa mzazi lakini pia kwa mtoto.
Mtoto.
Yes, mimi ni Miss Dashboard, yuko Albert G Sengo hapa ndani, yuko George Kivumbi, na George yeye ndo ataanza kutudadavulia, maana yeye ndo kama mzee.
Umeanzia hapo hapo. Ala.
Mzee wa muji huu.
Kuna kitu umezungumza hapo kuhusiana na kwamba kuna faida lakini pia kuna athari ambazo zipo.
Yes.
Sasa zile hatari ama athari ambazo zipo ni pamoja pia na utapeli, uonevu wa mtandaoni. Unaweza kukuta mtoto anaonewa kule mtandaoni, anakuta watoto wanajua kusoma, anasoma comment kule, ameingia kwenye simu yako, ameingia kwenye mtandao wako kule, anakuta kuna watu wamekomenti vitu ambavyo vinamuumiza. Yani anapata kama mbona kama anaonewa.
Unaweza kuwa ulimposti mtoto wako au picha yake ama anacheza anafanyeje, ila sasa comment au maoni ya watu sasa ndo inakuwa kipengele kwako.
Inawezekana, yeah. Yeah, mtoto akaumia. Lakini pia kuna maudhui yasiyofaa. Kwa ni hatari pia hiyo. Kuna maudhui ambayo hayafai ambayo yanapakiwa mtandaoni.
Hayafai.
Sure.
Unaweza ukashangaa mtoto wako ameona, na watoto wanajifunza zaidi katika kuona kuliko kusikia.
Ndio. Ndio.
Yaani kwenye viungo viwili, kiungo kimoja ndo kinatumika zaidi kwenye kujifunzia. Tunajua ndio masikio inabidi yaweze kusikia kwamba hii ni A, hii ni E, na nini unamfundisha, lakini macho yana nafasi kubwa zaidi, na ndio maana utagundua kwamba kwenye shule ambazo hizi sio za senti kidumu, yani
Sio za Senti Kidumu, Senti Kayumba.
hizo sio za senti Kayumba, hizi shule zingine, na ambao wanakuwa kwenye anaenda na magari anachukuliwa anarudishwa, sio wale ambao tunabanana kwenye daladala.
Zile daddy I'm going. Okay.
Sasa utagundua kwamba wao kule kunakuwa kuna midoli ya Apple,
Okay.
kule kwa kuna midoli yani ya ua, midoli ya gari, midoli ya yani na, kama ni kompyuta mouse ile anaonyeshwa kabisa ni hii hapa, sio kwamba inachorwa ubaoni kama ambavyo shule zile unakuta.
Ndo hata matunda matunda yale unakutana na zile toi zake, sijui niziite hivyo.
Ndo hiyo midoli sasa ya matunda.
Okay.
Kwa akiambiwa, akifundishwa kwamba this is an apple, hii ni pineapple,
Nanasi.
Like
anaona kabisa kwa macho. Kwa hiyo ile huwa inampa nafasi nzuri ya kujifunza na kukiweka kile kitu kichwani.
kichwani.
Sasa kwa nguvu hiyo hiyo, angalia akitumia mtandaoni akakuta maudhui yasiyofaa, tayari ameshajifunza.
I
Sure.
Na akishajifunza mtoto ana tabia ya kujaribu
see.
Na ndio.
Yeah.
ili aone kwamba na mimi naweza kufanya hivi.
Na ina ladha gani? Na ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambalo lipo. Wazazi inabidi muweze kufahamu kwamba mtoto akiona huko basi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo lazima tuchukue jukumu kubwa katika kuwaongoza watoto, kuwalinda na kuwaelimisha watoto kuhusu matumizi salama ya internet.
Umezungumza kuhusu matumizi salama ya internet hapa, bila shaka elimu na mawasiliano ndio nguzo katika yote haya.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapaswa kuzungumza na watoto kuhusu usalama mtandaoni mapema na mara kwa mara ili kuweza kuwasaidia kufanya maamuzi yaliyo bora. Sasa jinsi ya kuanzisha mazungumzo, hapo ndipo ambapo wengi huwa wanapata shida. Lakini sisi kupitia Elimika Kiteknolojia tunakuambia kwamba unaweza ukaanzia kwa kuuliza kuhusu tovuti, si ndio?
Yes.
Au program au michezo wanayoipenda.
Kama ushahamia kwenye michezo sasa hapo, sio kumbakiza huku, yani kama unamhamisha.
Uko kwenye unauza, wewe umeshika hiyo ndo nini, ndo simu sasa. Unapenda nini humo kwenye simu?
Na ndio
Anakuambia napenda game hii. Na wanajua magame jamani watoto.
sana mno.
Unaona?
Game hii, okay, mtandaoni unamuuliza anakuwa anapita wapi, yaani unakuwa unamfanya mtoto kuwa rafiki yako, sio ile kuleta ukali sijui na nini na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Oh yes.
Sawa.
Sasa hapo hapo pia katika kuanzisha mazungumzo, yani jinsi gani ya kuweza kuanzisha mazungumzo, vile vile unaweza ukajadili hatari za mtandaoni kwa njia rahisi na isiyo ya kutisha. Unaona? Yani unajaribu kumpa elimu tu, unajua hivi havipaswi kwa wewe kuvizingatia sana, zingatia hivi ndio vina faida kwako.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Usishike fimbo.
Hivi vitakupotosha, unaona? Kwa hiyo hebu mpe pia maelekezo kwamba bana, vile ambavyo vitakuwa vinamfaa zaidi vitakuwa katika mrengo fulani, unaona?
Kabisa.
Na vile vile wafundishe kufikiri kabla ya kubofya, unaona? Kwa sababu baadhi ya viungo na ujumbe vinaweza kuwa hatari. Mtu anaweza akaletewa tu linki pale akaja, kwa sababu si anatumia internet.
Chwa.
Sasa isiyo kwamba kila linki anayoiona yeye
Anaigusa.
Anabonyeza tu.
anabofya pale, kwa sababu unajua kuna matangazo mengine yanakuja pale, na jinsi gani ya kuweza kuyaepa hayo matangazo, basi muonyeshe kabisa, au kama vipi, simama hapo pembeni yake, uwe unamcontrol kwamba bana, hili linakuja sasa, wewe unafanya next, au sio?
Labda hafahamu. Ndio.
Oh yeah. Sasa umetuambia hapo kuhusiana na namna ya kuweza kuwafundisha watoto ama jinsi ya kufanya nao mazungumzo, lakini yako mambo muhimu ambayo kama mzazi ama mlezi unaweza ukawafundisha ama ukawafunza watoto kwamba bana, sio kila mtu mtandaoni ni yule anayejidai kuwa. Kuna watu ambao wana pretend, kuna wengine wamejiandika majina ya kike lakini ni wa kiume. Kuna wengine wameweka picha za matajiri lakini ni hoe hae.
Hivi mtandaoni si unaona utajiri, yani mtandaoni mtu akila ugali na furu ni ngumu sana kuposti.
Hawezi, watanionaje?
Umeona? Kwa hiyo kule maisha yanayoonekana si maisha halisia, yani maisha ya mtandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtu unaweza kuona na posti yuko kwenye gari kali, kumbe yeye basi ni fundi tu. Labda yeye ni fundi, kwa hiyo gari limeletwa amekabidhiwa pale, au mosha gari nini fresh, lakini sasa kule mnamuona kama bwana magari yani
Kakabidhiwa au mosha gari.
Yeah, sure.
mtandaoni.
Na hii ya kujifunza kwamba maisha ya picha ama vitu tunavyoviona mtandaoni si halisia, nimeona sasa hivi imeenea hata kwa watu wazima. Akipita anaweza akakutana labda na msosi mkali, ni mzuri kabisa, unaona huyu msosi uko sehemu fulani, atakwambia AI hiyo bwana. Mtu kashajifariji mwenyewe, shughuli imeisha na maisha yanaendelea. Kwa hiyo inaepusha hata tamaa kwa mtoto akikua kwa mwendo huo kwamba bana, sio kila ambacho anakiona mtandaoni ni uhalisia, basi ataweza kufahamu ama kuepuka mengi. Lakini pia tuwasisitize watoto wetu, kwa sababu umri wa mtoto unaishia miaka 18. Kuna watoto ambao wengine kuanzia miaka 11 hapa 12 wanamiliki simu. Shule zingine zinaruhusu watoto kumiliki simu, wanakuwa wanawasiliana na wazazi wao na vitu vya namna hiyo. Hivyo basi wazazi ama walezi tuwaambie watoto wetu kwamba bana, jitahidi kwamba uko mtandaoni usishiriki taarifa zako binafsi, ambazo taarifa binafsi ndo kama jina lake kamili, anwani inawezekana alipo, inaweza ikawa shule, labda wazazi wake waliko, lakini na maneno ya siri ama password tunaweza tukayaita hivyo.
Sure.
Ukimwelekeza hivyo mtoto wewe unakuwa unamkumbusha mzazi, hivyo mtoto naye ataenda kuwasaidia watoto wenzie na maisha yanaendelea, watu wote tunakuwa tuko salama.
Yeah.
Lakini ikiwa kuna kitu ambacho kinamfanya asijisikie vizuri, azungumze na mtu mzima anayemwamini, kwa sababu anaweza akapita huko mtandaoni akakutana.
Yeah.
Ulizungumzia swala la comment kwamba labda mtoto ameweza akapita picha ulimposti, inaweza ikawa wewe ulimposti au yeye mwenyewe alijiposti,
Yeah.
Ndio.
akakutana na alitegemea maoni fulani, alafu amekuja kukutana na maoni tofauti na alichokifikiria.
Unaona kwa mfano sasa hivi kuna hii kauli tunasema vitoto vya 2000. Mtu anaweza akaweka picha ama akatoa comment kwenye jambo la ambalo limefanyika la hovyo kabisa, akasema hizi ndo tabia za watoto wa 2000.
Yeah. Watoto wa 2000.
Kwa hiyo wale wote ambao wamezaliwa ndani ya huo mwaka 2000 kuja, yani ambao ni watoto wa 2000, yani mtu akiona tu ile anaona da,
Mi ndo kizazi chetu hiki.
Tunazalilishwa, yani kwa sisi tunaonekana anajumuishwa
Kwamba anajumuishwa humo.
Yeah.
humo. Kwa hiyo wote wameoza.
Yes, kama vile samaki mmoja akioza wameoza, kumbe hapana.
Sasa hiyo nao pia ni mbaya.
Ni changamoto.
Lakini kwa mtoto pia, badala ya kumwambia kwamba internet ni hatari usitumie, kwa sababu ulimwengu ulivyo huu, mambo yameshabadilika.
Sana.
Kila kitu kiko kiganjani.
Yeah, kipo kiganjani. So kwa badala ya kumwambia kwamba ni hatari usitumie, kama unavyomwambia usishike kisu.
Acha.
Sasa internet usimwambie hivyo. Internet unamwambia kwamba tukae kwa pamoja, tuchunguze afu tujifunze jinsi ya kuwa salama, kwa sababu hawezi kuepukana na huo ulimwengu wa hiyo internet, lakini ili awe salama inabidi mkae mjifunze kwa pamoja.
Oh yes. Vile vile.
Sawa, mwanafamilia, kwa sababu wewe pia ni sehemu ya kipindi hiki, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kwa hiki ambacho kinaendelea hapa. Uzuri wa leo bana, imada inatuhusu sote kama familia. Hivyo shiriki nasi kupitia 0797 779 735, 0797 779 735. Tutumie ujumbe mfupi hapa kuhusu hiki ambacho tunakizungumza hapa. Usitumie ile namba nyingine. Namba ambayo tutatumia kusoma ujumbe wako mfupi ni hii 0797 779 735.
Tena unaisave kabisa, elimika kiteknolojia, si hasara, kupitia Jembe FM.
Teknolojia, yes.
Yes, pamoja na yote haya lazima uweke kanuni na mipaka, unaona eh?
Ewa.
Na kanuni hizi zio wazi tu ambazo zitamsaidia mtoto wako kukuza tabia nzuri za mitandaoni. Moja kati ya miongozo au kanuni hizo, unaweza ukaweka muda wa matumizi ya skrini, yani yeye kuisogelea hicho chombo cha mawasiliano. Unaweza ukatizama tu kwamba bana, sio kwamba mtoto anaamka tu asubuhi hata hajapiga mswaki wala hajapiga kifungua kinywa, si ndio?
Tayari ameshaingia
Ndio.
Basi moja kwa moja tayari kashaingia mtandaoni.
mtandaoni.
Mtandaoni, yeah.
Hapana, weka kabisa mipaka ya kila siku na muda wa kutumia mitandao ya kijamii, michezo na video za mtandaoni.
Bwana, afu unajua ni inakuwa rahisi rahisi, manake sasa hivi nyumba nyingi unakuta zina wifi.
Ndio?
Kwa na tayari zile simu ambazo ni za pale pale ndani, hakuna haja tena kuweka password, ishawekwa mara ya kwanza.
Ndio?
Kwa hiyo kila wakati ile simu inakuwa ina internet. Kwa hiyo usipozuia, ni kweli mtoto analeta muda wa kulala, unaweza kuta
Yuko na amejifunika zake gubigubi, yuko zake na simu huko ndani, maisha yanaendelea.
alafu yuko mtandaoni, alafu sasa mbaya zaidi hayuko salama.
Yeah.
Yes. Na vile vile kama kuna tovuti na programu ambazo zimeidhinishwa, basi mchambulie hizo na hakikisha kwamba bana ndo anazitizama hizo, kwamba angalia ikiwa program na tovuti zinafaa kwa umri wake, basi ndo hizo yani ndo zinakuwa kipaumbele chake.
Ya hizo ambazo bwana unajua kabisa hizi kidogo mambo ya watu wazima.
Na
Maana mitandaoni na kwenyewe yapo ya watu wazima kabisa, ya
asi ndio.
Kwa unaangalia umri wa mtoto wako, huu miaka hii mpaka hii hapa, anafaa apite kwenye tovuti hizi.
sirini.
Kwa umri huu anatakiwa akili yake alishwe kitu hiki. Hivyo hilo ni jukumu lako mzazi ama mlezi.
Yeah.
Lakini pia hakuna skrini wakati wa kulala. Huu mwanga wa simu huwa unaumiza sana macho.
Yeah.
Kwa watu wazima tu inaumiza, sasa kwa watoto si ndo mtihani kabisa.
Kipengele. Sure.
Kwa hiyo tujitahidi kuangalia ule mwanga wa kuweka kwenye skrini ule muda wa kulala, kwani hata ikizimwa taa ukaacha ule mwanga aidha ni wa TV ama wa simu, huwa unaumiza zaidi
Kwa mkali.
kuliko ukiwasha taa then ukaendelea kutumia simu ama kuangalia TV, kidogo kuna namna ambavyo unapunguza kuathirika kwa macho.
Sure.
Lakini mazungumzo ya faragha na watu wasiowajua hakikisha kwamba hayafanyiki. Unahakikishaje sasa wewe kama mzazi ama mlezi kwamba haya mazungumzo hayafanyiki? Ni wewe kufuatilia vyumba vya mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii na michezo. Hilo ni jukumu lako wewe mzazi. Lakini namna sasa ya kunini ya kutoa muda wa kulala. Sio kwamba hapa ndani wote tutalala saa 2 usiku. Kivumbi ungekuwa ungesemaje?
Mimi Kwa busara
Mzee wa busara.
ili nisije nikagombana nao.
Yeah.
Naweza tukamwambia bwana, hebu tuwe na muda wa familia baada ya saa 2 usiku.
Mhm.
Okay.
Yaani kwamba tuwe na muda wa familia. Kwa hiyo inawezekana kama umeshashika shika hizo simu zao na nini, ikifika saa 2 basi inajulikana kwamba ni
Mhm.
Wanajua kwamba muda wa familia
muda wa familia. Kwa hiyo
Mm.
utakuta pembeni, kama kuna kuzima kuzifanyeje, au kuna namna ya kuzikusanya, ama ni muda wa kuchajisha simu sasa muda huo.
simu nawekwa pembeni. Unajua bwana, muda wa familia, hata kumpige story, muulizane pia mambo alikuwa kuwaje na nini hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia nzuri kuliko kumwambia kwamba hakuna internet baada ya saa 2 usiku.
Lakini hii itakuza hata mahusiano, sio kuwasaidia tu watoto kuhakikisha afya yao iko salama, lakini hata mahusiano ya familia baina ya wazazi na watoto ama wazazi na walezi,
Yeah.
Yeah.
na mambo yanakaa vizuri.
Kama hiyo.
Kushiriki nasi ni 0797 779 735. Tafadhali ni ujumbe mfupi tu, 0797 779 735. Hiyo ndo nambari ambayo mwanafamilia unaruhusiwa kututumia ujumbe wako mfupi kwa hiki ambacho kinaendelea hapa. Brother, unataka kusemaje?
Na umesema kwamba kuhusiana na watoto, si ndio?
Yes.
Wao wanapenda sana wanachokiona basi wanataka kuki practice
Jaribu.
Yeah.
au kukijaribu. Kwa sababu watoto wanapenda sana kuiga wanachokiona. Kwa hiyo wewe mzazi pia unapaswa kuzingatia matumizi salama na yenye uwajibikaji ya internet. Kwanza kabisa dhibiti kuhusiana na tabia, ziwe tabia nzuri za kidijitali kwa wazazi. Punguza muda wako wa kutumia skrini, yani wa kutumia hicho kisimu chako, wa kutumia simu yako. Usiwe kwenye simu wakati wote. Fikiria kabla ya kuchapisha. Epuka kushiriki maelezo binafsi kuhusu watoto wako kama tulivyozungumza kule.
Hii sasa wazazi tujinini. Watoto wangu, unaposti jina la mtoto wako na namba yake. Mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili, labda anaitwa fulani, anasoma shule fulani na nini, anapatikana hivi, kidogo haiwi
Ndio. Mm.
Tunaonaga ni fahari eh?
nzuri. Yeah, sana.
Unajua zile kama mtu ajue kwamba wewe ni baba, wewe ni mama bora, na mwingine anadiriki kabisa kuandika, unakuta ni mama ameweka picha mavideo na mtoto wake, anajisifu kwamba kwa kuwa yeye baba na kuwa mama.
Mhm. Ndio.
Yani kwamba yeye ni single mother.
Tena mtu mwingine anamchukua video wakati ndo anatoka nyumbani mpaka anapanda kwenye gari la shule.
La shule, yeah.
Ya shule.
Umeshaniona eh? Alafu unaona fahari kabisa, gari hiyo inaondoka hiyo hiyo hiyo. Sasa hapo kuna mengi. Unajua dunia imekuwa ina vitu vingi sana.
Sana.
Kabisa.
Watu wanatafuta njia tofauti tofauti kujipatia fedha ya halali na isiyo halali.
Halali.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vya msingi sana kuweza kuviepuka hivi.
Yes, lakini pia we mzazi inabidi uwe na heshima mtandaoni, kwa sababu watoto si wanaiga kwetu.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Sasa wewe kama unakosa heshima mtandaoni, basi hiyo ni athari, kwa sababu inabidi uonyeshe watoto wako jinsi ya kushughulikia pia kutokubaliana kwa adabu.
Mm. Mhm.
Kwamba yani kama umeona hicho kitu, umeona hii ni tabia isiyofaa hii mtandaoni, kwa hiyo msifanye hivi wanangu, lakini na wewe unatakiwa kuwa mstari wa mbele.
Mhm.
Sasa unamkuta mama mwenyewe ameweka picha kule mtandaoni za nusu utupu.
Wambe. Na umesema watoto wanajifunza kwa kuona zaidi.
Kwa kuona, yes, kwa macho zaidi. Kwa hiyo hiyo haifai. Na ikiwa kama mzazi atatumia mzazi hatumii simu wakati wa chakula labda cha jioni kile, basi ujue watoto pia watajifunza kufanya hivyo hivyo, kwamba mbona mama yeye anatulia.
Mm. Mhm. Yeah, sure. Mhm.
Utakumbuka jana Miss Dashboard tulikuwa na rafiki mmoja tunapiga naye story, tukamuuliza kuhusiana na yeye kwamba ushawahi kusuka, kwa sababu yeye nywele zake amenyoa, ni mdada Akasema sijawahi kusuka kabisa.
Amezikata fupi.
Mhm.
Kwa nini hujawahi kusuka hivyo? Ni mdada mrembo, unapenda tu kunyoa. Anasema mama yangu ndo amesababisha.
Okay.
Mama alikukataza? Akasema hapana, hajanikataza, lakini yeye hakutaka nikiwa mdogo nisuke.
Mm.
Kwa hiyo akasema kwamba nitakuja kusuka mwenyewe kama nitakuja kupenda nikiwa mkubwa, kama bwana mimi nijiingize kwenye kusuka, kwa sababu unajua ni mazoea pia na yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo yeye akaacha, mzazi wake akamwacha vile vile, akawa anamnyoa tu anamnyoa. Sasa ameshakuwa akajikuta amezoea ule mtindo na amezoea kumuona mama yake akiwa ana nywele ndogo.
Na wala hangaiki na masaluni na nini.
Na hana heka heka.
Mama ametulia tu, nywele fupi na anapendeza.
Sasa na yeye akajikuta tayari. Kwa hiyo unaona kwamba mtoto kuchukua tabia ama mwenendo wa mzazi ni kitu ambacho ni rahisi kabisa.
Sana sana sana. I say. Sawa, siwawekee watoto vizuizi ili kuweza kusaidia kuchuja maudhui yasiyofaa na kufuatilia shughuli za watoto mitandaoni. Sasa ni kwa namna gani? Kwanza ni udhibiti wa vifaa. Unaweka maneno ya siri ili kuwazuia watoto kupakua program hatarishi.
Sure.
Kuna wazazi wamewaachia watoto uhuru wa simu zao.
Kabisa.
Mtoto akishika simu anajua password ya baba, anajua password ya mama, anajua password ya dada, popote anapotaka na muda wowote.
Ndio. Anaingia kokote anakotaka.
Kona zote.
Anaingia kwenye WhatsApp na magrupu yenu kule, mengine mazito mazito, basi na yeye pia anaweza kuperuzi kule na kudadis.
Ehe, yani kokote, si ndio? Na
Anasoma message ambazo zako unadaiwa. Mtu anakuchimba beat yeye au anachambwa afu mwanao anaona pale
Unachambwa. Ndio, maneno mengine magumu.
magumu kwa sababu kwa wazazi watu wazima kuna wakati ambapo kwa marika kuna watu ambao huwa wana utani wao ama wana namna yao ya kuzungumza na lugha yao.
sure.
Yaani kuna watu ambao tusi sio le tusi, yani tusi si tusi kwao.
Kitenzi kikurupushi, kikurupushi,
Ni kitenzi kikurupushi. Kwa lakini wao wanaweza kuta yani yeye kusalimiana, yani oya we nani mambo vipi kwenye message.
yani salamu mpaka ikamilike iwe na ujazo.
Yeah.
Sasa mtoto anaona hivyo, mbona baba kaitwa?
Ehe.
Mbona mama kaitwa?
Alafu wewe unawakataza watoto labda mkiwa hivi, si umeamua maisha yako sasa, mtoto wangu ana nini, anafata maadili kwa kuniona, basi pale nyumbani we baba ni mstaarabu au we mama ni mstaarabu, hauna kauli ngumu, unawafurahia watoto na watoto wanaona.
Yeah, msiseme matusi. Ndio. Ndio.
Sasa akishika simu yako, si umemwachia uhuru, anaingia popote, anakutana na hivyo vitu vya ajabu, hiyo heshima inakuwaje?
Lugha ngumu. Shida.
Na anajua kumbe maisha yanataka hivi, kumbe sitakiwi kuyazungumza labda nyumbani, ila kwenye simu au na wenzangu shule. Tuishi humo, tayari tushaharibu kizazi.
Okay.
Yani hapo inabidi pia ndugu zetu wanaotusikiliza tushare kwa pamoja.
Yes.
Tushare kwa pamoja kupitia 0797 779 735, na ambacho inabidi uweze kutuambia ni kama una utaratibu wa kukagua
Simu.
yani kwamba mtoto wako mtandaoni anaendaga kufanya nini? Yani akishika simu yako huwa anaenda wapi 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 wapi? Huo utaratibu unao au ndo kabisa wewe simu umpi?
Au kama unampa ni mpaka wewe umfungulie zile password, ama mwanao ameshajua tu namna ya kufungua password zako na anaingia popote. Nambari ni hiyo 0797 779 735, 0779 779 735.
Ila hizi teknolojia zimekuja, kuna vitu vimerahisishwa pia.
Yeah.
Unajua hata kwenye hizi simu, tablet ambazo tunanunulia watoto wetu, kuna namna ambayo unaweza ukaiseti yenyewe ikawa yani kama ya kitoto.
Ndio.
Kuna sehemu wewe ambayo inaitwa kid mode.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ukiiweka kwenye, yani sio adult, unajua kuna ile adult alafu kuna kid. Sasa inakuwa ikiwa kwenye upande wa kid, yani yenyewe inakuwa ina program tu ambazo ziko salama. Mpangilio ulioko mle wote unakuwa salama kwa tayari, kwa sababu ishaonekana kwamba hii ni ya
Salama.
Ya
mtoto.
Ya mtoto ya.
mtoto, okay.
Kwa na hiyo haikuzuii wewe mzazi kama unataka kuitumia, wakati mwingine unaweza ukawa unaitumia wewe ukatoa pale kwenye kid mode ikaja kwenye adult mode, alafu
Kid mode. Mode.
Na maisha yakaendelea
inakuletea sasa
Ya
kama kawaida.
kama kawaida. Kwa hiyo hiyo inaweza ukafanya kwa namna hiyo pia.
Sawa, naombeni mniruhusu nipite hata na meseji mbili kama mtaniruhusu.
Ruksa.
Okay, sawa. Kupitia 0797 779 735 anasema habari ya hapo studio kaka na dada, kaka zangu na dada. Kaka zake ndo nyie. Haya, habari ya hapa studio, dada ndo mimi.
Chema sana. Dada, habari ya studio?
Salama. Jembe tumekiwasha na tunatamba nacho kifua mbele. Anaitwa Anodi kutoka Malimao, Mwanza. Huyu anasema kwa upande wake anaona misingi imara inatakiwa iwekwe na mzazi baina yake na mtoto, na muda maalum wa kutumia lazima uwekwe pia. Mzazi apende kufuatilia mwanaye anapotumia mtandao, anapendelea mitandao gani kutumia.
Okay.
By Ngasti. Alafu Andrew wa Igoma anasema kupata elimu juu ya mitandao inaweza kupunguza athari mbaya au matumizi mabaya ya mitandao. Lakini Anthony toka pande za Kitangiri kwa upande wake anaona mzazi kwanza anatakiwa kutumia mitandao vizuri, maana mzazi ndo role model wa wanaye kwa sababu wanafuata mzazi anachofanya. Nimalize na Faustin, niliomba nisome message mbili.
Naona umeenda mbali.
Sawa, nimenogewa.
Na wametuma ni halali yao.
No, naomba nimalize na Faustin alafu zingine nitaendelea nazo baadaye. Anasema ni Faustin almaarufu Masai wa kanda ya Ziwa tokea Buchosa. Ama kweli mnasikika vyema Buchosa, kipindi kilicho mbashara anakipata vyema kiukweli. Leo hii mada ya familia maadili ya familia yameporomoka, pia wanadamu na utandawazi wa nyakati hizi. Mungu aturehemu.
Oh yeah.
Ya, endelea kutumia ujumbe wako mfupi na tutausoma pa baadaye kupitia 0797 779 735.
Matumizi yangu ya internet naweza nikasema yamechukua asilimia kubwa kwenye maisha yangu kwa hivi sasa, na inakuwa ni kwenye nyanja zote.
Kiwango ni kikubwa cha mafanikio kuliko awali, na hii yote inatokana na
Mitandao inatazamwa na watu ambao wengine huwaoni.
Kuna kitu niliwahi kujutia kukiposti, lakini baada ya kuona kwamba hiki kitu sijafanya sawa, nilikifuta immediately.
Nilitapeliwa kabisa mtandaoni. Kipindi nasoma chuo, ada ilikuwa imepelea, nikapitapita kwenye magrupu ya WhatsApp hapo, nikaona kuna mtu anasema yeye anakopesha na anakopesha kwa riba nafuu.
Ambalo wengi ndio linawaingiza matatani ni kujiunga na linki mbalimbali ambazo hujui usalama wake ukoje.
Elimika kiteknolojia.
Elimu unaendelea kuipata kupitia 93.7 Jembe FM, naelimika kiteknolojia.
Si ndio? Na tunaendelea
Sasa
Teknolojia.
kuelimika hapa, na nambari ambayo unatakiwa kushiriki nasi ni 0797 779 735.
ya tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na vizuizi ambavyo mzazi anaweza akaviweka ili mtoto aweze kuwa salama
Salama, yes.
huko mtandaoni. Sasa tofauti na ile ya kid mode ambayo unaweza ukaiweka, lakini pia kwenye upande wa mipangilio ya program unaweza ukawasha ile inaitwa safe search.
Ndio. Safe.
Safe search ambayo unaiwasha kwenye Google ili uweze kuzuia hayo maudhui hatarishi. Kwa hiyo inakuwa ni safe search kwa maana kwamba akitaka kusearch kitu ambacho kwenye Google bado kitu ambacho hakiko safe hakiwezi kufunguka.
Okay. Au ndio. Okay.
Kwa kuna vitu vinajulikana kwamba hiki kiko sawa, kwa hiyo anaweza kuendelea kuona. Lakini pia ndio zima pia utumaji wa taarifa za eneo ili kuweza kulinda faragha.
Na anakuwa salama zaidi. Okay.
Ndo location eh?
Ile location kulinda faragha.
Kwamba anaweza akatuma bahati mbaya ama mtu yoyote anaweza akafahamu kwamba mtoto yuko wapi.
Mtu akafahamika kwa sababu unajua watoto hawako salama sana pia. Wazazi mnapaswa kuweza kuwalinda watoto.
Yeah.
Ni juzi tu hata Geita hapo kuna mdada amehukumiwa ana miaka 23 kama sio Geita, lakini hii kanda Ziwa.
Kweli. Yule ambaye ameiba mtoto Geita.
Yes, aliiba mtu. Kwa hiyo unaona kuna watu ambao wana uhitaji, lakini pia kuna watu ambao wanachukua watoto wanaenda kuwafanyia ukatili. Mtu anaambiwa ili apate fedha inabidi apeleke mtu au auwe, sijui afanyeje, alawiti.
Yeah.
Sasa mtu anaweza akaona ile location alafu anajua kabisa mtoto saizi yuko peke yake. Akaenda akamfanyia hayo mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni vyema tu ukazima hiyo location ili eneo lako taarifa zake zisiweze kuzagaa. Lakini pia program kama Google Family Link, Custodia na Net Nanny, hawa Wenyewe inaruhusu wazazi kufuatilia shughuli za mtandaoni.
Ndio.
Okay.
Kuona kuna jua kwamba okay, mwanangu sasa hivi anaendelea na hiki na hiki na hiki.
Ya hiyo ni zana za ufuatiliaji. Na linganisha sasa ufuatiliaji na wa uaminifu.
Mhm.
Kwamba sasa mtoto ndio ameingia huku, ameingia huku, lakini uaminifu lazima kitu ambacho umfundishe mtoto.
Mhm. Unakiweka wazi
Waeleze pia kwamba ni kwa nini unaweka vizuizi, ili wasijisikie kama wanaonewa kwamba kwa nini mama ameniwekea safe mode.
vizuizi vile.
Inabidi mwambie kwa usalama wako.
Unamwambia kabisa bana, hii ni kwa ajili ya usalama wako na vile vile kukulindia maadili.
Kuna vitu hupaswi kuviona bado mwanangu, kwa hiyo inabidi uishi kwenye hii kid mode.
Unaona? Ndio. Yes.
Huku nimekuwekea safe search, huku kid mode.
Aha.
Mueleze, yani mueleze tu mtoto.
Yasije mambo ya ajabu ajabu, si ndio?
Unamwambia mtandaoni kuna vitu vingi, kwa hiyo ili kuweza kujilinda.
Ndio.
Kwa hiyo kuzungumza na watoto pia kuhusu hatari za mtandaoni, inabidi uzungumze nao.
Mhm. Mhm.
Umri tofauti unahitaji mbinu tofauti. Kwa hiyo sio ukatumia mbinu za wa miaka 9 wa kuendelea kwa wa miaka 5.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa watoto wadogo miaka 5 mpaka 9 hao inabidi wafundishe kuhusu hatari za mgeni mtandaoni. Yani kwa vile ambavyo wewe ni mgeni mtandaoni, kwamba mwanangu wewe huku mtandaoni wewe miaka 5 si hajawahi, kwa hiyo atakuwa mgeni.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi umfundishe kwamba wewe ni mgeni. Lakini kwa watoto wa shule kati ya miaka ile 10, 12 waambie pia kuhusu uonevu wa mtandaoni na utapeli.
Mhm.
Hawa tayari wameshakuwa.
Kwa sababu unakuta huyo darasa la 5, la 7.
Sasa huyu anaweza akatapeliwa kule, lakini pia kuonewa ikatokea hivyo. Kwa hiyo inabidi umweleze, umfundishe mtoto ili aelewe. Lakini kwa vijana hawa tayari kuanzia miaka 13 hivi tunaitaita vijana kuendelea sasa mpaka ile 18, hazungumza nao kuhusu hatari za mitandao ya kijamii, waambie pia kuhusiana na sifa mtandaoni na mipangilio ya faragha, wajue.
Mhm. Mm. Ndio. Yeah. Yeah.
Na naam.
Yote 9, 10 vile vile kutambua taarifa hatari. Unaona eh? Kwa hiyo wafundishe watoto wako kutambua kama tulivyozungumza, uonevu wa mtandaoni, ujumbe mbaya, vitisho au wakati mwingine kutengwa mtandaoni. Watu hatari mtandaoni, watu usiowajua wakiomba picha zako binafsi au kukutana ana kwa ana. Unaweza ukawapa pia mifano kwamba bana, kilishawahi kutokea hivi na vile na vile. Kuna matumbo joto mengi sana tulishawahi kuzungumza nayo hapa. Tukaainisha kwamba bana watu walishakutana na visanga vipi na mwisho wa siku athari zilipatikana zipi.
Yeah.
Waambie vile vile kuhusiana na utapeli, zawadi bandia au ofa za kazi au maombi ya pesa ambayo wakati mwingine huwa yanawaangusha watu wakaingia katika malalamiko na kujilaumu.
Nimetuma pesa kwa ajili ya ile kazi na ni kwa sababu tayari yeye nitakuta hapo miaka hiyo 13, tuseme kuanzia ya 13 kwenda 18, 19.
Mm. Mm.
Sasa wa 19 unaweza kukuta tayari ameshatoka kwenye awamu hii za awali za shule.
Ndio.
Yeah.
Sasa na basi endelee. Kwa hiyo anaweza kuomba kibarua sehemu akatapeliwa kwamba bwana, tuma fedha kiasi fulani. Lakini ukimpa hiyo elimu hata kama sio kwamba hataenda shule, sio kwamba atabaki mtaani ama ataomba hivyo vibarua, ila ukimpa hiyo elimu hata baadaye ambapo atakuwa amekwenda shule amepata taaluma fulani, basi atajua kabisa kwamba kumbe kwenye mambo ya ajira haya mtu bosi hawezi akaniomba mimi fedha ili niweze kupata ile nafasi, kwa sababu bosi ndo ananihitaji mimi nikafanye kazi kwenye kampuni yake na yeye anilipe.
Oh, yes. Mhm.
Kwa nini mimi nimlipe yeye?
Umlipe ili upate nafasi. Aise, lakini pia tunatakiwa kuwahimiza watoto kuripoti.
Mhm.
Sasa hapo wanaripoti nini? Waambie watoto ili wajisikie salama kukwambia ikiwa kuna kitu kibaya, kitu kibaya wamekutana nacho huko mtandaoni. Yawezekana ni comment, yawezekana ni picha, yawezekana ni videos, ama kuna kitu amekikuta hajakipenda kama mtoto.
Mm.
Mzazi ama mlezi unatakiwa kuwa wazi ama kuwa huru kumruhusu mwanao aweze kukuambia hicho.
Oh, yes.
Lakini endapo atakuletea hiyo ripoti, basi muhakikishie kuta hautomwadhibu kwa kukujia na wasiwasi.
Mm.
Kwa utampa mtoto uhuru wa kuweza kujieleza kwako, na wewe kwa sababu ni mzazi na ni mtu mzima, utakuwa umepata mwanao anataka nini na unasovu vipi tatizo lililopo. Lakini tulijifunza kwa vipindi vilivyopita Sisi wazazi namna ya kuripoti maudhui hatarishi kwenye mitandao ya kijamii. Basi kama ambavyo tulijifunza, wewe pia mzazi ama mlezi mwelekeze mtoto ni namna gani ambavyo anaweza kuripoti maudhui hatarishi huko mitandaoni. Lakini pia unaweza ukamwambia mtoto, ni swali tu jepesi kwamba maana ikiwa mtu mtandaoni anafanya ujisikie vizuri, niambie bila kujali ni mtu gani huyo ambaye anakufanya ujisikie vizuri. Kwa nini anakufanya ujisikie vizuri?
Unadadisi hapo.
Mtoto anakuwa huru kukusimulia nini ambacho kinaendelea, lakini zaidi ni kitu gani ambacho kinamfanya awe vizuri ama ajisikie vizuri kuwa mtandaoni, and vice versa. Umemuuliza kuhusiana na kitu kizuri, muulize na kitu ambacho niseme ni kibaya au niseme kinampa changamoto mtandao,
Kinachompa changamoto.
Yeah.
kinachompa changamoto mtandaoni. Hivyo hivyo kwa lugha nzuri, kwa urafiki, usimkaripie.
Oh yes.
Ya, mwelezee vizuri, mambo yanakuwa marahisi.
Yeah. Kwa yule mzazi sasa ambaye pia na yeye tunamjenga hapa kwamba namna gani anavyoweza kumdhibiti mtoto wake na kumweka katika hali ya usalama mitandaoni. Tumlishe neno kutoka kwa meneja wa TCRA kanda ya Ziwa. Hapa nazungumzia Bi Imelda. Yeye anazungumza nasi hapa akituambia kuhusiana na ile tabia ambapo kumekuwa na tabia za watu kutuma ujumbe juu ya links zenye fursa za ajira. Sasa nini kifanyike kabla ya kuzichangamkia hizo fursa?
Sawa.
Huyo hapa.
Asante, umeuliza swali zuri. Mara nyingi viunganishi au ule ujumbe unaopewa kabla hata ya kiunganishi, kuna ujumbe fulani utapewa unaokuambia kwamba kuna fursa ama kuna ajira zimetangazwa na taasisi fulani. Ili kupata nafasi ya kuingia kwenye usaili, tafadhali bonyeza kiunganishi hicho hapo. Kitu cha muhimu, kabla hujaenda kwenye kile kiunganishi, nenda tafuta hiyo taarifa kwenye hiyo taasisi iliyotajwa.
Yes, kujiridhisha.
Mathalan, ukapata ujumbe kwamba kuna nafasi, kuna jumbe zinakujaga, kuna nafasi labda za kazi zimetangazwa na taasisi fulani au shirika fulani. Wewe kabla ya kubonyeza ile linki uliopewa pale, nenda kwenye mtandao wa hiyo taasisi iliyotajwa pale, kaangalie, je, hilo tangazo la kazi, hilo tangazo la fursa, hilo tangazo la mikopo lipo kule kwenye ukurasa rasmi wa hiyo taasisi iliyotajwa kule. Kama hilo taarifa zipo, utakuwa na uhakika kwamba aha, kumbe hiki kitu kweli ni kitu sahihi. Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wanatuma jumbe labda au simu, unapigiwa simu kwamba mimi ni afisa napiga simu kutoka hazina. Kwa mfano, kuna kakaangu mmoja amestaafu mwaka jana mwezi wa 10, akapigiwa simu na mtu akamwambia, bwana, mimi napiga simu kutoka hazina na napiga simu kwa ajili ya kufuatilia masuala yako ya pension. Akaanza kumhoji baadhi ya taarifa, umeona. Lakini kaka bahati nzuri ana ule uelewa kidogo wa masuala ya utapeli. Akakata simu, akanipigia. Akaniambia nimepata simu kutoka kwa mtu amenipigia, anasema yeye anapiga kutoka hazina, anataka kunisaidia kuhusu masuala ya, yani kama kuharakisha mchakato wa kulipwa mafao. Nikamwambia mpaka sasa na mimi nikaanza kupaniki, nikahisi kwamba tayari ameshampa taarifa nyeti za kwake. Akasema lakini sikuongea naye muda mrefu, nikamwambia nitakupigia. Nikakata simu, nikaona nikuulize, nikamwambia umefanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hakuna taasisi yoyote ya umma inayoweza kufanya uhakiki au ufuatiliaji au kukuambia eti tunataka tukuharakishie ili mafao yako ulipwe mapema. Hapana, taasisi za serikali zinafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo wakati wa kulipwa ukifika, utalipwa, utafikiwa. Hakuna mtu anayepaswa kukudanganya kwamba yeye anao uwezo wa kuharakisha kitu fulani ili wewe ukipate mapema zaidi. Na mbaya zaidi, anatumia namba ya kawaida ya simu ambayo ni namba inaweza ikawa ni namba ya mtu yoyote yule kukupigia simu akajitambulisha kwamba yeye anafanya kazi sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo nilichotaka kuzungumza ni kwamba ule uelewa hata kama ni mdogo tu Wa namna gani taasisi za umma zinafanya kazi na utaratibu unaopaswa kufuatwa wa masuala ya kiserikali. Kwa mfano kama ni masuala ya pensheni, badala ya kushughulika na watu binafsi wanaokupigia simu, ziko ofisi za serikali zipo kwenye maeneo ulipo, nenda kwenye ofisi ya serikali kaulize taarifa zako, utasaidiwa. Kwa hiyo mbinu ambazo watu wanaotumia kutapeli watu ziko nyingi na zinazaliwa mpya kila wakati kulingana na jinsi wao wanavyoona. Wakiona kwamba jumbe fupi fupi watu wameshazijua, wanahamia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ni muhimu tu kuwa na tahadhari kwamba utapeli upo, lakini unao uwezo wewe wa kujiepusha nao au kujikinga.